Mke wangu, toka ulivyotoka ndo narudi muda huu. Na unajua fika kabisa nyumbani hapa kuna kazi nyingi. Kuosha vyombo, kupika, kufagia, hata kufua. Zote ni kazi zako wewe. Sasa unaondoka, afanye nani hizi kazi nyumbani hapa?
Sikia mwanamume, kunioa kwako kusiwe sababu ya kunipelekesha humu ndani, sawa? Kabla hujanioa, nani alikuwa anakupikia? Eh? Nani alikuwa anakuoshea vyombo? Nani alikuwa anakufulia? Alafu mimi ulinikuta napenda kutembea bwana. Sawa? Kwa hapa saizi nimeenda nimetembea huko ndo narudi saizi. Kwa hiyo niache nipumzike mpaka nitakapoamka ndo nitaendelea na shughuli zingine.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Naweza nijichole tu kwenye moyo wangu, ili moyo usijesahau wa maisha yangu. Uwepo wako ndo nuru yangu, kipenzi changu wewe, usije siku kanisahau, moyo wangu umie. Tere vibarie, tere vibarie, penzi konyagie, penzi konyagie, ongeza molalie, ongeza mudadie, penzi nipatie, penzi nipatie, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe, acheupe cheupe, acheupe cheupe, cheupe cheupe. Na tukifika nyumbani niwaeleze baba na mama, na usivae kimini watanibeza mama mama, na zile swaga za mjini achana nazo mama mama, tena tutalala chini uwezo bado mama mama. Baba yetu tembele wale muogo ndele, oe vumilia, oe vumilia, tukibadili njegele ugali dona senene, oe vumilia, oe vumilia, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe, cheupe cheupe, acheupe cheupe.
Hey, jamani mpenzi wangu, wow, asante. Nimependa nyumba yako nzuri.
Tele vibadie, penzi konyagie, penzi konyagie, ongeza midadie, ongeza molalie, penzi nipatie, penzi nipatie, cheupe cheupe, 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 cheupe cheupe. Na tukifika nyumbani niwaeleze baba na mama, na usivae kimini watanibeza mama mama, na zile swaga za mjini achana nazo mama mama, tena tutalala chini uwezo bado mama mama. Mboga yetu tembele, gala muogo ndele, oe vumilia, oe vumilia, kibadili njegele, ugali dona senene, oe vumilia, oe vumilia, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Mke wangu, chai tayari?
Bado sijapika.
Sasa mke wangu, mpaka muda huu saa 4 sijui unasema chai bado hujapika. Hiyo chai inaiva saa ngapi sasa?
Chai nenda kanunue kwa Mabu, mimi sijapika chai.
Nimekuoa ninywe chai kwangu ama nikanywe chai kwa Mama Abu?
Alafu sasa inatakiwa uwai, maana Mama Abu ana wateja wengi sana. Kuna mafundi pale, kuna wale watengeneza barabara wamekuja. Sasa we kaa uje ukose hiyo chai. Utajua mwenyewe.
Kwanza hapa nishakunywa zangu soda na miogo, sisi hata njaa.
Kweli dunia iko ukingoni. Yaani wewe baada ya kunijali mimi mume wako, yaani wewe unajali simu.
Maumivu moyoni si rahisi kupotea.
Ila wanawake wa karne za nyuma wao walikuwa wako bize kabisa, akiamka asubuhi mtu anawasha moto anapika chai.
Ifikapo mahali
Ila wanawake wa sasa hivi sasa ni kuwasha simu kuingia mitandaoni.
kuna mengi yanatokea,
Babu. Ushasema wanawake wa karne hizo.
maumivu moyoni si rahisi kupotea.
Saizi ni karne ya 2000. Kipindi hicho wanawake wa zamani walikuwa hawana hata hizi simu.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Saizi unatuonaje? Nyanyuka uende babu, sina muda wa kupika saizi. Kaa. Tashinda njaa.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Kitanzi cha huba. Oh, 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 oh.
Wisma mpenzi wangu, nafurahi sana na mapenzi yako unaonipa. Na enjoy sana. Yaani ni mwanamume romantic sana kwangu. Na sijui kwa nini Mwenyezi Mungu hajanikutanisha mapema. Ukawa ndo mwanamume wa kwanza kutoa uhusiano wangu. Ila bado sijachelewa. Nina imani kubwa sana na wewe katika mapenzi yetu. Na enjoy sana pale unaponipeleka Moshi kwenye mlima Kilimanjaro. Na huwa nikiuona tu au nikifika ile sehemu na enjoy Wisma.
Nawaza ni jicho la tatu kwenye moyo wangu, ili moyo usijesahau wa maisha yangu. Uwepo wako ndo nuru yangu, kipenzi changu wewe, usije siku kanisahau, moyo wangu umie. Tere vibadie, tere vibadie, penzi konyagie, penzi konyagie, ongeza midadi, ongeza midadi, ongeza molali, penzi nipatie, penzi nipatie, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe, cheupe cheupe.
Kiongozi. Ni 300,000. Sasa hapo kwenye 300,000 50,000 ya kwangu. Sawa, haina shida ndugu yangu, mimi yangu 50,000 tu hapo. Maana wewe ana shida nao muhimu sana na mipango nayo sana. Unajua 50,000 na kipindi hiki.
Hivi una akili wewe kweli? Upo mipango ya hela, mipango ya hela. Hamna hela yoyote. Maisha sio mipango. Wenzako huko wana hela, wana magari, wana nyumba nzuri. Hela zinaenda tu zinatafutwa na leta. Unakaa tu unaongelea mipango ya hela. Una akili kweli wewe? Alafu umepika?
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba.
Sinaongea na wewe.
Nipo kwenye mabano.
Wewe mke wangu, heshimu basi ndoa yako. Maana wewe ni mke wangu na maswali hayo nikuulize wewe, sio wewe uniulize mimi.
Sikia babu. Sikuolewa kwa ajili ya kupelekeshwa. Alafu mimi kwanza alokuambia nitaka kuolewa nani? Mimi tu nilionyesha huko umati kuwa niolewe, nikae kwenye kivuli cha ndoa, ila sio kutimiza majukumu ya ndoa. Sawa? Kwa hiyo ndoa sio lazima sana kwangu, na hapa siachiki. Kama ukitegemea nitaachika, bado nimekula kwako babu. Sikia basi, kama hujapika, naomba unyanyuke twende ukanunulie chips. Leo sitaki chakula chako chochote. Twende.
Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea.
Hivi wewe mwanamume una akili kweli au ni kilaza?
Vyombo vina siku 3, leo siku ya 4. Hujaosha vyombo mwanamume mzima. Eh? Vyombo vinanuka. Mimi naenda kwenye shughuli ya rafiki yangu huko kwenye happy birthday. Nitarudi saa 7 au saa 8. Ukiona kuwa uwezi ukanifungulia huo muda, unaweza tu ukafunga kimlango chako hicho ukalala. Sawa? Na sehemu za kulala nyingi sana zinanihitaji. Umesikia? Alafu sasa kesho nikirudi nikute hivyo vyombo hujaviosha. Na vichukua naenda na vitupilia mbali. Si una hela nyingi sana?
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi.
Nilikuwa nasubiria tu toke shule ufike hapa nyumbani kwenu ili nikuonyeshe mwanangu surprise gani ambayo mimi mamako nimekuandalia binti yangu. Kwa sababu mwanangu nakupenda sana, ila kuna kitu nataka nikuonyeshe. Surprise! Wow. Mima binti yangu, huyu ndio baba yako mlezi kwa sasa, na ndo kipenzi changu.
Kuna mengi yanatokea.
Samahani kwa kukuamsha, ila nina kishida kidogo kimenibana na ndio maana nimekuja sasa hivi. Unadhani nina shida kubwa? Basi nilikuwa na shida uniazime pesa.
Tena nilijua tu.
Basi tena shoga yangu usinichambe. Kwa hizo wiki mbili tu ndo basi unanuna unakuwa na kisilani. Hii ya sasa hivi nakuahidi, sito hata kucheleweshea. Mimi na wewe tena udugu wangu. Ai.
Shoga yangu, mimi si unanijua na mimi ndo udugu wako hapa. Kwa hiyo mimi unafanya mimi unifahamu au? Tunaomba tusaidie kidogo tu, wenzetu tuna shida, tumekwama, tusaidie. Huyu ni shoga yangu mimi. Kwa hiyo nakuomba msaidie.
Shida sio mwenyeji. Shida huyu shoga yako nilimwazima hela ila akakaa sana na hela yangu. Alijua hatakuja.
Nakuomba udugu wangu.
Na kujua kwenye hela zangu. Tusije tukaanza kuzungushana.
Amna bwana.
Haya. Shilingi ngapi unataka?
Unadhani hela nyingi basi udugu wangu? Ai, 100,000 tu.
He? 100,000?
Au basi 60,000.
Haya. Unataka pesa, utanilipa baada ya siku ngapi?
Wiki moja, wiki mbili, wiki tatu. Wiki mbili au tatu, au mwezi.
He? Mwezi?
Basi wiki mbili.
Na hiyo wiki mbili kweli. Si unajua mtiti wangu?
Nitashukuru sana mimi na wewe tena damu damu.
Sikia na wewe shoga yangu. Nampa wewe shoga yako hela. Unajua tu hapa mjini hela haitolewi bila dhamana yoyote. Kwa sababu nakuamini wewe, nitawapa hela, ila jitahidi. Hela yangu mimi ikipotea na kufuata wewe.
Maumivu moyoni si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea. Maumivu.
Shoga yangu, kwenye hiyo hela naomba uniazime 20,000 tu.
Hivi wewe unaona kabisa mimi nilikuwa na shida na 100,000 nimepata 60,000. Na tena hiyo hiyo unaitaka. Na matatizo niliokuwa nayo haya. Na mideni kopa mtaani. Na tena nataka kunitafutia balaa.
Mwenzio kuna shida ambayo naenda kutatulia. Naomba uniazime 20,000 tu. Kwa nimekwambia nazima yote au?
Yaani una makubwa wewe, unapenda maneno wewe. Au kwa sababu kisa tumeenda wote. Hasa sikiza, labda nikupe mbinu. Hapa cha kufanya. Hapa tuende kwa mwingine tukamkope ndio nitakupa hiyo pesa. Lakini kwa hii shoga yangu hata sikupi. Na mitatizo kopa imenizidia.
Wapi tena?
Sasa hapa nisikilize, nifuate mimi. Mimi hapa mjini ndo Mission Town. Upo dada? Upo titi? Haya, tuondoke.
Maumivu moyoni si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea.
Maumivu moyoni, si rahisi kupotea.
Shoga yangu, umeona? Tukakope tukakope. Angalia sasa tumekosa. Kule kule tulikobahatika ndo kule basi. Naomba tu niazime hiyo 20,000 bwana, nikafanyie mambo yangu mimi.
Hivi wewe, tatizo hilo tatizo gani? Mimi na wewe tunakaa pale wote, alafu nisijue matatizo yako. Usitake kunitibua na wewe. Uko nikotoka nimeshatibuliwa na usinichanganye.
Kwa hiyo unashindwa kunikopesha. Kuna jambo mwenzio naenda kutatulia. Hebu naomba basi unisikilize. Niazime bwana.
Hivi wewe, yaani laiti ungejua nilivyochoka na huu usiku na huku kuhangaika. Mungu, tutakuja kufa sisi jamani. Alafu usinitibue. Sipendi, sitaki. Tangia muda nimekwambia hela yenyewe mimi kule nimepata kidogo. Naona ng'ang'aniza hiyo 20,000 20,000. Matatizo gani hayo? Watu tunakaa chumba kimoja alafu nisijue matatizo yako.
Kwa hiyo unaniazima au maana mimi kuna tatizo limenifika hapa bwana, naomba tu uniazime mimi nikatatulie.
Afu wewe bwana, unajua mimi nashangaa sana mambo yako. Mjini hapo unakaje kizembe? Eti umeng'ang'ania bwana mmoja. Tena bwana yenyewe basi angekuwa yeye ndo anakupa pesa. Yaani wewe ndo unachukua pesa unampa bwana. Eti mai, chipsi, mai, sijui hela kutumia. Hivi unajielewa kweli wewe? Unanitibuaga, unanikela wewe. Sasa nisikilize. Si unahitaji pesa? Si unataka pesa wewe? Tunaenda tunakopa na tukishakopa wewe ndio utalipa. Upo bibi? Upo mama? Yaani tabia zako zinanikela wewe, si upoje? Yaani kama umekuja mjini leo. Hem, tuondoke huko.
Kitanzi cha huba.
Whisper, mimi nipo kwa ajili yako baba. Whisper, niangalie, sijakuzoea hivyo ujue. Wewe ndo faraja yangu. Na wewe ndo kila kitu kwangu. Na kama bi mkubwa anaumwa, ni swala la kuniambia tu Whisper. Usiwe hivyo bwana. Umenielewa? Usiwe hivyo mpenzi wangu. Nipo kwa ajili yako. Unawaza nini kipenzi? Una tatizo niambie mimi. Na usijali, bi mkubwa atafanya mpango, atapata dawa, atampeleka hospitali. Umenielewa? Kila kitu nitakiamini. Sawa baba? Tulia bwana, usiwaze mpenzi wangu. Unaumia ujue ukiwa unawaza. Umenielewa? Tulia, vitu vidogo tu hivi.
Kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Baby, mimi nishakwambia niko bien. Sasa niko naongelea kuhusu ile makuta nilikulomba. Mbona unakaa kimya? Depuis nikulomba ile makuta na message ya bonjour hakuna. I miss you hakuna. Unaekala tu kimya juu unajua mimi nilikulomba ile makuta. Biko ae sasa unawaza nini? Ah, mon cœur, ce n'est pas ça. Non, ce n'est pas ça mon cœur. Ebu, nisikie kwanza, nisikie. Ndio maana mdoto anasemaka Anelka anakoka mgomvi, au Anelka anakoka na kelele. Sasa mimi nitaishi je kama unipe makuta? Sawa, nina bwana yangu ndio. Nina bwana yangu. Sikatai. Unasikia? Sasa mimi kama nilikuwa kupendana nawe sikumwona bwana wangu nyumba. Ulifikiri kwako nilifuata nini? Kwako nilifuata makuta kama nikuniridhisha bwana wangu nyumba kwa unaniridhisha. Sipendi makelele. Sikutombokee unisamee s'il vous plaît. Naomba ile makuta. Baby, naomba ile makuta. John ni mwe banome ba Dar es Salaam mko banome bachiti banduku. Ha? Sasa mimi nitaishi je kama unaniambia una makuta? Ufetu nguvu uitafute. Mbona wewe wakati unanilombaka mimi sikuimake? Wala sitafutake visa au kichwa kinaniluma tumbo inaniluma. Ni ukinilomba tu pale pale na keminjo kilubi. Eh bwana, nakwambia mambo ya makuta unaniambia tutaonana lini? Kwani mimi nakuwa sukari wa kulambalamba muda wote? Haya basi, nasubiri. I miss you.
Kitanzi cha huba. Oh, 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 oh. Kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Hivi mke wangu, kwa nini hutaki kuheshimu ndoa yako kabisa?
Yaani umerudi sasa hivi, mimi mumeo nimebaki ndani, wewe umeenda kuzurura mpaka saa 7. Na umerudi umelewa. Hivi unajenga picha gani kwa jamii?
Kwa nimerudi tu kwa kukustiri. Sawa. Nilikuwa nimepanga nilale huko. Nikaona mbu atakung'ata nije nikusaidia hapa, si unajua tena. Mimi ndo neti yako. Eh? Eh.
Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Ndugu zangu, hapa namiona mnakuya mnacheka, mnatabasamu, si vile? Sasa namiona mnafurahi. Pakuya kubeba makuta yangu, si mko nafurahi? Ha? Mama, makuta yangu hapa mko nakuya kubeba, si muona tusha meno nje? Sitaki tuanze kusumbuana. Sitaki tuanze kudayana, tuanze kufichamana. Sitaki. Kile kitu mie sitaki. Juu ukinisumbua kwenye makuta yangu mimi nikifika kwako nabeba kyokyote kile najisikia.
Oh, oh, oh.
Udugu wangu usijali. Yaani hapa siku hizi mbili. Pesa yako nimekuletea udugu wangu upo. Sinaga shombovu mjini hapa, sio shida zangu. Mimi na wewe tena. Ai damu damu.
Sisi tena tukikopa tunawahi kulipa kuliko hata wewe unavyofikiria. Tutakurejeshea mapema hela yako tena siku hizi.
Wewe jishawe mwenzangu, utapambana na hali ya Kikongo. Mimi mwenyewe hapa natia huo mkopo niko ngangari ndugu yangu, kwa sababu kule kwa nabeba mkopo na yani naweka vitu vya samani. Umeelewa? Sasa sitaki kitu changu cha samani kiende kwa ajili ya mkopo wako wewe mshenzi mshenzi bure.
Sema haya, si acha tukuache. Tukutakie mchana mwema.
Tunashukuru shoga yangu, asante.
Namtakia kila la heri.
Haya, kwa heri eh. Bye.
Oh, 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 oh. Kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Nini kwani kutaka kudondoshana?
20,000 yangu mwaya.
Kumekucha, kumekucha. Unataka kunitia mikosi sasa hivi, si ndio? Wewe tangia nini watu wakapeana hela njiani? Wewe umesikia wapi? Wapi ulikosikia wewe? Hela njiani sikupi. Upo bibie?
Makubaliano yetu tukienda kuazima, tukipata unanipa na sio kunipea nyumbani.
Sijakataa kukupa hiyo 20,000, nitakupa. Ila kwa njiani bibi umenoa. Sikupi hela njiani. Twende ukachukue nyumbani, kwani uko nyumbani ni mbali?
Kwa hiyo unaniambia 20,000 mpaka ukanipe nyumbani. Tulikubaliana nyumbani mimi na wewe.
Usianze kunitibua hapa sasa hivi. Upo bibie? Ukitaka hiyo pesa utakuja kuchukulia nyumbani. Utaki utabaki hapo hapo, sawa? Usinitibue sasa hivi. Twende. Au unabaki hapo hapo? Haya.
Poa, kwema. Nilikuwa nauliza uko wapi? Ah, uko ofisini. Sasa nilikuwa nasema hivi, afisa, hiyo hela niwekee hapo, mimi nakuja na rafiki yangu. Alafu ukiangalia rafiki yangu anakuja kudhamini nyumba yake. Umeelewa? Ndiyo, anakuja na kila kitu kyote.
Ndoa ndoano
Mambo iko sawa kabisa. Fisafu ukiangalia nyumba yake ni ya gharama sana kuzidi hata hiyo pesa. Yaani kama tunafanya hivi tunapenda tu, yani utuone kama tuko na hiyo confiance kwako. Yaani tunapenda ututilie confiance.
Nipo kwenye mabano.
Hamna shida. Hivi yani hapa wewe usitoke. Sisi tunakuja sasa hivi. Na wewe rafiki yangu mwenyewe tuko sisi wote wawili. Oh, sisi watu wazima sana. Mengine tutaongea baadaye. Basi poa. Hamna, hakuna kitaharibika. Nimesikia kimtu mzima. Ah, tunakuja. Ah, tuondoke tusiponde muda.
Kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba.
Sasa afisa, nilikuwa nasema hivi, unajua kila kitu pa kupata paka wakwako awe mbele. Paka wakwako awe mbele. Na ukizingatia mimi nakutumainia sana, yani nakutumainia. Ndio, mimi nakwambia, yani nakwambia nikipata hiyo milioni 5, una 500,000 yako kwa ya soda, wala usijali. Si unajua huyo dada huyo dama mimi anakuwa kana kubaniana baniana sana. Ila mimi najua wewe utamuweza. We nayo unaanza jamani. Ah, nimekuelewa. Nimekuelewa kimtu mzima. Hamna shida. Ila nakuomba kitu, naomba unifanyizie nguvu sana nipate hiyo milioni 5 kwa sababu nina shida, unajua shida? Yaani nina shida. Mume wangu hana kazi siku hizi. Unafikiri mume wangu angekuwa na kazi ningekuja kukopa hiyo milioni 5? Mume wangu mwenyewe unajua siri ya mtungi, najua kopo. Tuachane na haya. Tuachane na haya. Wewe nifanyizie nguvu tu jamani, mambo ya mume wangu tuachane nayo. Haya, asante. Wewe nifanyizie kwa nipate hiyo milioni 5 afu mengine itafuata. Usijali. Mimi nipo tu.
Baby we hauna kasoro, ilo shepu nyuma so kigodoro, mikwako nimelala doro, kazuchwe nikuimbie jaro, mi fo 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 for you, kakolololo tu, mi kwako koko tu, yeah, mi fo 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 for you, kakolololo tu, mi kwako koko tu, yeah. Tafanya chini juu niwe na wewe tu.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Hivi wewe unaweza kuwa na mtoto kama mimi eh? Alafu au kuona saizi yako huko mitaani mpaka ukamoja ukaa na mamangu. Mamangu ni mtu mzima, amekuzidi umri.
Umpati hata kidogo. Lakini sishangai. Nyie vijana maskini huwa mnawafuata mama wenye hela zao kwa ajili ya pesa. Sasa basi, kama alikwambia hii nyumba ni ya kwake, kakuchomesha. Hii nyumba ni ya babangu mimi hapa. Tena ni mali kabisa babangu, jasho lake. Sawa? Na kama mimi nipo hapa, nitahakikisha unaondoka bila hata senti 5. Ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Na kingine, nitahakikisha unaachika na mama yangu. Alafu nanzalisha mimi pamoja na mama yangu. Kenge mweusi wewe.
Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea.
Halo. Mambo. Poa. Ah, achana naye, hata sikusumbue kichwa. Wewe tuendelee tu kuongea. Eh. Ah. Hata mimi nimekumisi sana. Ah, Jumapili nitakuja, lazima nije. Oh, jamani. Nakupenda pia. Ete. Basi sawa. Eh. Ah, uswaze bwana. Si unajua tena. Ete. Ah, poa. Bye. Uwe na jioni njema. Asante.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza
Unaongea na simu mbele yangu hata kuniheshimu pia unashindwa.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba. Ndoa ndoa no.
Sikia. Usitaki kunipelekesha, sawa? Kwa hiyo nisiongee na simu zangu. Yaani wewe kama nani? Eh? Kama nani nizuie kuongea na simu?
Mke wangu. Unaongea na simu mbele yangu hata kuniheshimu pia unashindwa. Tambua mimi ni mume wako. Na nina haki ya kunithamini kwa kila kitu vile. Sio kwa unachokifanya mke wangu.
Kwa hiyo ukiwa mume wangu ndo nisiongee na simu, usitaki kunipelekesha kisa umenioa. Alafu kama chanzo ndo hii nyumba yako, ni bora tu niondoke.
Lakini unauliza mimi kama nani, unajua kama mumeo mimi? Hivi hata kama maskini sina haki ya kupendwa wala kuheshimiwa?
Utajua mwenyewe, kauliza wazazi wako waliokuweka wewe maskini. Sio unanisumbua sumbua. Alafu ukiona nikiwa naongea na simu zangu wewe unakaa kimya. Wewe ulijua nani sasa?
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba.
Mke wangu, mimi binadamu na udhaifu wangu pia nimeteleza kwa nilichokuambia. Hivyo basi naomba unisamehe mke wangu.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba. Ndoa ndoa no. Nipo kwenye mabano akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo.
Mke wangu Anika, vipi tunafuatana mpaka chooni, tatizo nini?
Asa depo uliingia chooni kwani unafanya nini? Mnatoa mawe au? Écoute, kuna watu watakuja kuniulizia hapa. Usiwaambie kama nipo, mimi nenda mshambre. Uambie kama sipo. Unanisikia? Wale watu watakuja hapa, uambie kama mimi sipo, ila mimi nenda mshambre au kulala, sawa?
Nimeshakuambia achana na hizi habari za mikopo. Yaani haya mambo ya mikopo, hii mikopo itakuja kukuua, na kama sio kukuua basi wewe kuenda jela.
Agade tu. Uko na akili we? Wewe ungekuwa mwanaume wa kujiamini ungeniacha mimi niende nikabebe mikopo. Una mia hapo mfukoni mwako. Nabeba mikopo si kwa ajili sisi tuishi. Sasa tuachane na haya yote. Nakwambia watu akija hapa waambie sipo.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba.
Yaani mke wangu unakopa pesa kwa sababu ya kutegemea Kongo ipo. Yaani ukope, yani sasa kuna mpango gani wa kuoana mimi na wewe kwamba ipo siku utakimbia kwenu Kongo?
Hela yangu ina miezi 4 mpaka sijanipatia. Nakwambia utatoa hela yangu. Utatoa hela yangu nakwambia. Yaani wewe bado mimi hujanijua vizuri. Yaani kunipiga unipige, kunizalisha unizalishe na bado hela yako nikupe. Nakwambiaje? Hii haki ya kwako, lakini kwa stahili haki utakosa. Na wewe nakupiga.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Kitanzi cha huba. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Kitanzi cha huba. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Kitanzi,